I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find romance at Jabulani.
Kwa namna fulani, kujadiliana na kusaini makubaliano ya amani ni sehemu rahisi. Utekelezaji wake ni mgumu zaidi na changamoto mno. Makubaliano, bila kujali maandishi yake yaliyo mazuri, hubaki kuwa karatasi tu yasipotekelezwa kwa uaminifu, kwa kuzingatia si tu maneno yake bali pia dhamiri yake. Hayo ni maelezo ya hotuba ya aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan Oktoba mosi 2009 katika mkutano wa kimataifa wa mazungumzo ya maridhiano ya Kenya mwaka mmoja baadaye, katika hotuba yake yenye karatasi 4 za A4.
Jabulani. The people sing and dance.
It's a difficult situation Kenya finds itself in if one of the key candidate and his running mate are expected in The Hague. It puts the Kenya in a very difficult situation. Of course, Kenyans insist it is their right to decide who governs them, which is correct. But they must also accept that there will be consequences and reaction from the outside world. The other countries also have the obligation to apply their laws and to react as they see fit. And I'm not sure those reactions will be favorable to Kenya.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Baadhi yenu mtakumbuka. Safari moja jamaa wa Kenya wakina Tom Mboya hawa walikuwa wana mashtaka, walishtakiwa. Tukasema tuwasaidie hapa, tuwasaidieje hawa? Tufunge. Tukaiomba nchi nzima kufunga siku hiyo, tufunge. Tukafunga. Tukafunga siku hiyo baada kula. Na siku hiyo ya kufunga tuna mkutano Bagamoyo. Tumekwenda Bagamoyo kwenye mkutano. Saa kama hizi tumeanza mkutano. Tumeshaanza mkutano saa kama hizi. Tumeendelea mpaka labda saa 12 au kabla ya saa 12. Kabla ya saa 12 tumemaliza mkutano. Tumekwenda kwa mzee Mohamed Ramia marehemu. Tumekwenda kwake, ndipo tulipofikia pale. Niambia mzee, shehe, una afro? Akaniambia kwa nini unataka afro? Nikasema kichwa kinaniuma kweli kweli. Wewe kichwa kinaniuma sana, nipatie afro. Akaniambia afro ipo lakini huna haraka, hebu subiri kwanza. Tukasubiri mpaka saa za kufuturu zikafika. Tukafuturu vizuri tukesha. Akaniambia bado unataka afro? Nikamwambia hapana. Kichwa kilikuwa hakiniumi, kumbe kichwa kinaniuma kile kwa sababu ya njaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Ooh, yeah. Well, all right, we're jamming.
Kofi Annan ambaye alikuwa raia wa Ghana anasimulia namna alivyopigiwa simu na rais wa Ghana wakati huo. Mnamo Januari 2008 nilipokea simu kutoka kwa Rais Kufuor wa Ghana, ambaye wakati huo alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, akiniomba kwa niaba ya umoja huu kusaidia kusuluhisha mgogoro nchini Kenya. Nilijua kwamba kazi hii haitakuwa rahisi. Kenya ilikuwa taa ya matumaini kwa Afrika. Ilikuwa ni nchi yenye utulivu wa kiasi, ikiwa na uchumi uliokuwa unakuwa kwa kiwango cha wastani na tabaka la kati lilikuwa likipanuka. Kenya ilikuwa ni muhimu kisiasa na kiuchumi kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, na hali yoyote ya kutokuwa na utulivu wa muda mrefu nchini humo ungeathiri vibaya ukanda mzima. Kwa hiyo ilikuwa muhimu sana kuchukua hatua za haraka mapema iwezekanavyo, ili lilithibitishwa wakati wageni mbalimbali walipoanza kuwasili Nairobi katika hatua za awali, wakiwamo Askofu Mkuu Desmond Tutu pamoja na marais wa zamani ambao ni wanachama wa jukwaa la viongozi wa Afrika, marais Chissano, Kaunda, Mkapa na Mezere. Rais Kufuor aliniambia pia kwamba angeomba Rais Benjamin Mkapa na Mama Graca Machel kuungana nami katika jopo la watu mashuhuri wa Afrika kusaidia katika mchakato wa usuluhishi.
What to our war? We're jamming. I wanna jam it with you. We're jamming. And jamming, hope you're jamming too. Jah knows I'm not your pride. The truth again is high to keep you satisfied. True love I now exists is the love I can't resist. So jam by my side. We're jamming. I wanna jam it with you. We're jamming, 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 we're jamming. Hope you like jamming too.
Katika hotuba yake hii, Kofi Annan aliwataja viongozi kadhaa, huku Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tatu ya Tanzania ndiye rais pekee aliyetajwa mara mbili hotubani. Hapa Tanzania haikutajwa mara mbili kwa engekewa, bali mchango wa Tanzania kwa mataifa ya Afrika ulitambulika, uliheshimika, huku ukipambwa na utulivu uliokuwa silaha kubwa. Watanzania wa leo, hebu tujiulize, kweli Watanzania leo hii anatumwa Rais Nicholas Chakwera, rais mstaafu wa Malawi, kuja kusaidia kuweka mambo sawa nyumbani kwetu? Jamani, viongozi wa sasa wa Chama cha Mapinduzi mmelogwa na nani ili tumtafute mwaguzi aje kuweka mambo sawa? Je, viongozi wa sasa wa Tanzania walio madarakani na wastaafu hawajiulizi wao wamechukua hatua gani kuyaweka mambo haya sawa? Je, kama Rais Benjamin Mkapa angekuwa hai, maana yake haya mambo yasingalitokea? Viongozi wa sasa wa Tanzania wanatakiwa kukwepa ubinafsi na umimi ili Tanzania iweze kuvuka hatua hii. Katika hili Watanzania wanatiliana mashaka wakisema maneno haya: yule hawezi kulitatua hili, yeye ni chanzo cha yote, na isitoshe mwanawe ni waziri. Kwa hakika uwaziri wa mtu yeyote yule hauna tija kama hali ya Tanzania haitotegemaa. Lazima tufahamu kuwa zipo koo nchi hii, zipo tangu uhuru, hazijawahi hata kuwa watumishi wa umma ngazi yoyote ile, wala uongozi wa ngazi ya shina, lakini maisha yao yanakwenda vizuri. Viongozi lazima wawe na nia njema kwa jamii na sio kinginecho.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nayo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
Kwetu.
I said you wanna be starting something. You got to be starting something. I said you wanna be starting something. You got to be starting something. But you're hard to get over. You're too low to get under. You're stuck in the middle, and the pain is thunder. But you're hard to get over. You're too low to get under. You're stuck in the middle, and the pain is thunder. I took my baby to the doctor with a fever, but nothing he found.
Msikilizaji wangu, na kuomba ulitazame hili la Tanzania vizuri, sambamba na ule mgogoro wa Kenya ambao ulianza mara baada ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi ule wa Disemba 27, 2007 na Mungu bahati Januari 22, 2008 Kofi Annan na wenzake walikuwa wamewasili Kenya na waliingia kazini, na hadi Februari 28, 2008 kazi ilikuwa imekwisha na kitabu kikafungwa, na ndiyo maana Oktoba mosi mwaka 2009 Kofi Annan akiwa Geneva anayasema maneno haya: kujadiliana na kusaini makubaliano ya amani ni sehemu rahisi sana, utekelezaji wake ni mgumu zaidi na changamoto zaidi. Makubaliano bila ya kujali maandishi yake yaliyo mazuri hubaki kuwa karatasi tu yasipotekelezwa kwa uaminifu, kwa kuzingatia si tu maneno bali pia dhamiri yake. Hata katika hili la Tanzania linahitaji dhamiri safi kwa kila kiongozi, na kila mmoja wetu anaweza akaja huyu akaenda zake, akaja yule akaondoka zake, akaja huyu akarudi, kisha kusiwe na jipya. Hali ya Tanzania ya mashaka imeanza hata kabla ya uchaguzi mkuu, na pengine wengine wanaona tangu mwaka ule wa 2021 watu kutekwa, watu kuuawa, na wakati wa uchaguzi ikawa hali tete zaidi, bunduki nje nje, watu walijeruhiwa, wapo waliouawa hadharani, kutekwa na mauaji yakiendelea. Miezi inasonga, ilikuwa moja, sasa inakwenda 6, 7 na 8, tukiendelea mbele baada ya Oktoba ile 29, 2025. Swali ni je, nani huyu ana uwezo wa kumshawishi Tanzania kutoka kwake kuijongea tena katika sanduku la kura ili apige kura kumchagua kiongozi wake? Katika baadhi ya maeneo watu wamezikataa kabisa hata baadhi ya ofisi za CCM, sare wamezificha michagoni. Haya ni ya ndani ya CCM, hasa kwa wale wanachama mashinani. Nani huyo mwenye uwezo wa kurejesha hali upya?
Be starting something, but you hard to get over. Too low to get under. You're stuck in the middle, and the pain is thunder. But you hard to get over. Too low to get under. You're stuck in the middle, and the pain is thunder. You're a vegetable. You're a vegetable. They hate you. You're a vegetable.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Mimi sipendi kugombana na wakubwa. Mimi sipendi. Kusema kweli, mimi mikubwa yote ningeweza kufanya urafiki nayo, ningefanya yote mirafiki yote. Lakini sasa akikutemea mate usoni utafanyaje? Haya makubwa yote mimi ningefanya tusigombana likubwa hata moja. Lakini sasa ana sasa akikutemea mate useme mvua. Kwa sababu mkubwa, hivi mkubwa kweli anitemea mate. Alafu sasa oh, mvua ya leo nayo inanyesha. Hata mkubwa akikutemea mate unasema yake unanitemea bwana, unanionea hivyo. Hivi kweli mkubwa akikutemea mate basi ukubali. Na sisi tunasema tutakataa. Hatuwezi kubali kutemewa mate. Nimepata kusema na ningependa kurudia tena kulisema. Nimepata kulisema zamani kidogo. Mtu si mbwa, mtu ni mtu. Mtu si mbwa. Japo anaweza kutukana akaambiwa mbwa we, si mbwa, hawezi kuwa mbwa. Anayekutukana huyu anajisemea tu, mbwa wewe, ng'ombe wewe, Mbuzi we, hata mtu hawezi kuwa mbwa, hawezi kuwa ng'ombe, hawezi kuwa mbuzi. Ni mtu. Na mtu ndio kiumbe peke yake anajiheshimu. Hii minyama mingine, kuku, ng'ombe, hawajui kuheshimu chochote. Mtu anajiheshimu. Kwa hiyo nasema, najua kweli sisi sio sawa, wako wakubwa, wako wadogo, na sisi ni wadogo, lakini sisi ni watu na wao ni watu. Wao si miungu, na kama wao ni watu na sisi ni watu, lazima wote tutaadabu, lazima wote tuheshimiane adabu za kiutu. Na kama watatutemea mate, lazima tuilinde heshima yetu kwa kuwatemea mate japo kidogo.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. Msikilizaji wangu, hii ni tafakari yangu ya leo ambayo niliamua kuiweka katika makala haya.
Kuwa mchumba wangu tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japan kusomea udaktari. Stella wangu nilikuwa mchumba wangu tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japan kusomea udaktari. Stella wangu nilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja. Nilivyompenda Stella jamani, kajitolea kwa roho moja. Nikauza shamba langu sababu yake yeye, nikauza gari langu sababu yake yeye, nikauza ng'ombe na mbuzi sababu yake yeye, ili apate nauli ya ndege na pesa nyingine za matumizi kule Japani. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5, ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1992, mwaka 1992 ndiyo ilokuwa tarehe kamili ya Stella kurudi Kenya. Nilikwenda uwanja wa ndege kwenda kumlaki Stella, nilikuwa na Anko Kilinda.
Dear friends and colleagues, saying goodbye is never easy. I have spent most of my life working with the United Nations. I feel it is my home. I can think of no other job in the world that would have been so rewarding. And I have met wonderful people along the way and made many friends around the world. It has been an extraordinary privilege to serve as Secretary General these last 10 years. I believe we can all feel proud of what we have done together in that time to address some of the world's most pressing challenges. Sometimes we have shared the exhilaration of success, such as winning the Nobel Peace Prize in 2001. At others, we have faced bitter trials, especially the tragic loss of 22 of our friends and colleagues in Baghdad in 2003. Without your support, I could not have achieved what I did or got through some very difficult times. And through it all, you, the staff, have maintained your professionalism and commitment and remained true to the spirit of the Charter and the principle of an independent international civil service.
That principle remains central to the UN's mission, and I know you will continue to defend it. We now welcome a new Secretary General who will bring fresh energy and new ideas to the task. I know that he will find in you, as I have, the most talented, dedicated, and conscientious staff that anyone could hope for. As we begin the next phase of our lives, Nan and I will still be with you in spirit. I have often said that you can take the man out of the UN, but you can't take the UN out of the man. Thank you once again, my dear friends and colleagues. I will count on you to carry on your indispensable work, and I wish you all success in the years ahead.
Kama ni wewe Injinia Njaunjoka, ungefanya nini? Kama ni wewe kijana Nixon, ungefanya nini? Kama ni wewe Gido Gido, ungefanya nini?
MwAnA kwetu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika hali hiyo inavyopimwa na MwAnA kwetu anaona kuwa ndani ya CCM kwa viongozi wetu wa sasa hayupo mwenye uwezo wa kufanya mizungu ya kuiokoa CCM, huku uimara wa chama ndio uimara wa serikali, na maana yake mwitikio ndani ya chama ndio unaotoa imani na mwitikio wa serikali yake.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Katika hali hii MwAnA kwetu bado anaamini ile simulizi ya Idris Abdul Wakil inaweza kuwa mwongozo wa sasa, na hata kama tumechelewa. Hapa hakuna Chakwera wala nani, bali kisa cha Wakil hicho pekee kinaweza kuwapa moyo makundi yote yenye malalamiko, iwe ndani ya CCM, kundi la wapinzani wa kweli yaani Chadema, na Watanzania kadhaa ambao hawapo katika vyama vya siasa lakini wanaitakia mema taifa hili. MwAnA kwetu upo. Kumbuka, Mizungu ni kisa cha Idris Abdul Wakil ambaye aliwahi kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. MwAnA kwetu upo. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo